Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka. Kama kuna jambo ambalo litachochea wananchi wa Kenya kumkataa Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 ni hii bima ya afya ya SHA. There is no way wagonjwa wanagonjeka ama Wakenya wanagonjeka wakienda kutafuta matibabu wanahangaishwa hospitalini. Na Rais Ruto yeye ndiye aliweza kuleta haya matatizo yote. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi ameweza kumwanika Rais Ruto jinsi ambavyo aliweza kutumia shilingi bilioni 104 kupata system ya SHA. Justin Muturi anasema kwamba Rais Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza waliweza kutumia shilingi bilioni 104 kujenga mtambo wa SHA. Lakini Rais Ruto alipokuwa kwenye mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi, aliweza kuwadanganya wananchi kwamba serikali haikuweza kutumia hata shilingi, haitaweza kutumia hata shilingi, haijaweza kupanga kutumia hata shilingi kwenye ununuzi wa mtambo wa SHA. So between President Ruto and the Cabinet Secretary for Public Service Justin Muturi, ni nani ambaye anasema ukweli?
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen.
Mimi ninaona uongo wa Rais Ruto umeweza kufika kikomo na sioni akiruka kamba. Na hii bima ya afya ikiendelea kuwatesa wananchi hivi, pesa zikiendelea kupotea za Wakenya, na Rais Ruto akiendelea kudanganya na kudanganya na hivi, 2027 anaenda nyumbani, whether you like it or not, whether uone uniambie kwamba ninadanganya ama uniambie kama ninasema ukweli, the fact remains that hii bima ya afya wananchi wanazidi kuhangaika, wanauza mashamba yao. 2027 ataenda nyumbani. Nimekuwa nikiwaeleza hapa kwamba wananchi wanauza mashamba kuweza kulipa ada ya hospitali. It was yesterday someone texted me inbox, kaniambia kwamba kuna piece ama kipande cha shamba kwa wale ambao mnajua 90 by 100, eti kwamba walikuwa wanauza 400,000 ama uweze kumpea 350 na ni urgent waweze kupata pesa wapelekee mgonjwa theater. Yani imagine 90 by 100 ni kipande ambacho kinaweza kikauzwa 2 million.
Kama 50 by 100 ndio inauzwa almost 1.1 million, 90 by 100 ikuwe nini? So huyu mwananchi alikuwa anatafuta pesa za matibabu peke yake. Okay, huyu waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi mnamo siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi ni wa 3 mwaka 2025 aliweza kusema kwamba alikuwa ameonya Rais William Ruto na utawala wa Kenya Kwanza wasije wakatumia shilingi bilioni 104 kuingia kwenye kandarasi kupata mtambo wa bima ya afya ya SHA, mtambo ambayo wanasema kwamba Safaricom, hii laini ya Safaricom ndio iliweza kupewa hiyo kazi pamoja na kampuni zingine mbili. Waziri ya afya ama wizara ya afya ikiongozwa na Debra Mlongo kila siku imekuwa ikipokea mamilioni ya wananchi ambao waliweza kujiandikisha kwenye bima ya afya. Kila siku wamekuwa wakipokea mamilioni ya wananchi ambao wanatuma pesa zao kujiandikisha kwenye bima ya afya, lakini tunaambiwa kwamba zile pesa zote ambazo Wakenya wanatuma kuelekea kwa bima ya afya zinaelekezwa kuelekea kwa kampuni tatu. Kampuni ya kwanza inaitwa Safaricom. Kampuni ya pili inaitwa Convergency Solutions na kampuni ya tatu inaitwa Apiero Limited. Kampuni hizi tatu ndizo ziliweza kupewa kandarasi ya shilingi bilioni 104.3 kuweza kuunda mtambo wa bima ya afya ya SHA, mtambo ambao unaitwa Healthcare Information Technology System, ambayo imekuwa ikipokea pesa za Wakenya ambao wameweza kujiandikisha kwenye bima ya afya. So Justin Muturi anaeleza kwamba kipindi ambapo alikuwa Attorney General, kipindi hicho, yani mwanasheria mkuu, aliweza kuulizwa aweze kupeana mawaidha kuhusiana na hii kandarasi ambayo serikali ilikuwa inaenda kujiandikisha na hizi kampuni tatu ya Safaricom, Convergency pamoja na Apiero Limited ya kima cha shilingi bilioni 104 kuweza kujenga mtambo wa nini? Mtambo wa afya. Bwana Justin Muturi anasema kwamba aliweza kuambia kwamba wasikimbilie kuingia kwenye hiyo kandarasi. Ni maneno ambayo Justin Muturi ameweza kuyasema. Hawa ni wanahabari waliweza kumfanyia mahojiano, wakaandika magazeti. Mr. Muturi akawaambia kwamba badala ya kupea kandarasi kampuni tatu ziweze kusanya pesa kwenye serikali, tuko na Public Finance Management Act ambayo inasema kwamba pesa zote ambazo zinakusanywa kutoka kwa wananchi ziweze kuwekwa kwa bank account moja ambayo inaitwa Consolidated Fund. Consolidated Fund ambayo zikitaka kutolewa, Controller of Budget anaweza kaziona jinsi ambavyo zinatolewa. Lakini sasa hizi pesa ambazo Wakenya wanatuma kuelekea kwa hizi bank tatu, Safaricom ikiwa, Convergent ikiwa, pamoja na Abiero ikiwa, inakuwa ni vigumu kwa controller of budget kuweza kutrace jinsi ambavyo pesa zinatolewa na kuingia. Kwa hivyo basi, wizi ni rahisi sana kufanyika. Sijui mnanielewa wapenzi watazamaji. Mtu mwenye anaitwa Justin Muturi anasema kwamba unajua hizi pesa zingekuwa zinatumwa kuelekea kwa Consolidated Fund, ingekuwa ni rahisi Controller of Budget Margaret Nyakang'o kuweza kuangalia na kufuatilia jinsi ambavyo zile pesa zinaingia. Lakini kwa sababu hizi pesa zinatumwa kuelekea kwa kaunti tatu za makampuni matatu, inakuwa ni vigumu kwake Controller of Budget Margaret Nyakang'o kuangalia jinsi ambavyo zile pesa zinaingia. Margaret Nyakang'o na Justin Muturi wanasema kwamba kuna mambo ambayo yameweza kufichwa hapa, kumaanisha kuna wizi wa pesa ambao unaendelea hapa, na tunaambiwa kwamba kuna kampuni moja ambayo inaitwa Convergence kwa siku inapokea more than 500 million as a profit from SHA SHIF Healthcare. Do you have a country here whereby the president anadanganyana akisema kwamba serikali haikutumia, haitaweza kutumia wala haijaweza kupanga kutumia shilingi bilioni 104? Lakini waziri ambaye yuko mamlakani Justin Muturi ameweza kuamua kuweka mambo bayana na kusema kwamba bosi wake ni mwongo, bosi wake William Ruto anawadanganya wananchi. Kipindi ambapo alikuwa yeye ni Attorney General, waliweza kukubaliana ama waliweza kumuuliza maswali ushauri wake kabla hawajaweza kuingia kwenye kandarasi ya shilingi bilioni 104. Muturi akasema kwamba akawaonya, lakini wakaingia. Sasa hivi inawakwaza. Unajua ni vibaya sana pesa za mwananchi wa kawaida zikitumiwa vibaya. Unajua ni vigumu sana na ni vibaya sana kipindi ambapo mwananchi anajitolea kuweza kutoa pesa za bima, lakini akiwa mgonjwa anaambiwa aweze kuuza shamba ama aweze kujitafutia pesa zingine za kujitibia. Kama kuna jambo moja ambalo litakuja kumfanya Rais Ruto kupoteza kiti cha urais 2027 ni mambo ya bima ya afya, SHA na SHIF. Pesa zinapotea. Kuna watu ambao wako mamlakani, kazi yao ni kuchota pesa za bima ya afya za wananchi. What is your take? Hii serikali mimi, kulingana na mimi na yale ambayo nimeweza kuyasoma, iliingia mamlakani kuweza kuunda pesa, na haikosi wanaunda pesa za kuja kufanyia kampeni 2027. God bless you. God bless Kenya. Yeyote mwenye anatetea William Ruto anatetea wizi pamoja na corruption katika taifa letu. Mungu akubariki.